يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تُحَرِّمُوا طَيِّبَاتِ مَا أَحَلَّ اللَّهُ لَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا ۚ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ.
Enyi mlioamini, msiharimishe vizuri alivyokuhalalishieni Mwenyezi Mungu, wala msikiuke mipaka. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wakiukao mipaka.
وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنتُم بِهِ مُؤْمِنُونَ.
Na kuleni katika alivyokuruzukuni Mwenyezi Mungu halali na vizuri. Na mcheni Mwenyezi Mungu ambaye mnamuamini.
لَا يُؤَاخِذُكُمُ اللَّهُ بِاللَّغْوِ فِي أَيْمَانِكُمْ وَلَٰكِن يُؤَاخِذُكُم بِمَا عَقَّدتُّمُ الْأَيْمَانَ ۖ فَكَفَّارَتُهُ إِطْعَامُ 10 مَسَاكِينَ مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ أَوْ كِسْوَتُهُمْ أَوْ تَحْرِيرُ رَقَبَةٍ ۖ فَمَن لَّمْ يَجِدْ فَصِيَامُ 3 أَيَّامٍ ۚ ذَٰلِكَ كَفَّارَةُ أَيْمَانِكُمْ إِذَا حَلَفْتُمْ ۚ وَاحْفَظُوا أَيْمَانَكُمْ ۚ كَذَٰلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ.
Mwenyezi Mungu hatakushikeni kwa viapo vyenu vya upuzi, lakini atakushikeni kwa mnavyoapa kweli kweli kwa makusudio. Basi kafara yake ni kuwalisha maskini 10 kwa chakula cha wastani mnachowalisha ahali zenu, au kuwavisha, au kumkomboa mtumwa. Asiyepata hayo basi afunge siku 3. Hii ndiyo kafara ya viapo vyenu mnapoapa. Na hifadhini yamini zenu. Namna hivyo Mwenyezi Mungu anakubainishieni aya zake ili mpate kushukuru.
يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّمَا الْخَمْرُ وَالْمَيْسِرُ وَالْأَنصَابُ وَالْأَزْلَامُ رِجْسٌ مِّنْ عَمَلِ الشَّيْطَانِ فَاجْتَنِبُوهُ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudu masanamu na kupiga ramli ni uchafu katika kazi ya sheitani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufanikiwa.
إِنَّمَا يُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُوقِعَ بَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةَ وَالْبَغْضَاءَ فِي الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ وَيَصُدَّكُمْ عَن ذِكْرِ اللَّهِ وَعَنِ الصَّلَاةِ فَهَلْ أَنتُم مُّنتَهُونَ؟
Hakika sheitani anataka kutia kati yenu uadui na chuki kwa ulevi na kamari, na akuzuieni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kusali. Basi je, mmeacha?
وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا ۚ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَىٰ رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ.
Na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na tahadharini. Na ikiwa mtageuka, basi jueni ya kuwa juu ya mtume wetu ni kufikisha ujumbe tu ulio wazi.
لَيْسَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ جُنَاحٌ فِيمَا طَعِمُوا إِذَا مَا اتَّقَوا وَّآمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ثُمَّ اتَّقَوا وَّآمَنُوا ثُمَّ اتَّقَوا وَّأَحْسَنُوا ۗ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ.
Si dhambi juu ya walioamini na wakatenda mema kwa walivyovila, maadamu wakimcha Mungu na wakiamini na wakitenda mema, kisha wakamcha Mungu na wakaamini, kisha wakamcha Mungu na wakafanya mazuri. Na Mwenyezi Mungu huwapenda wafanyao mazuri.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Enyi mlioamini, msijiharimishie nafsi zenu vitu vizuri alivyokuhalalishieni Mwenyezi Mungu, wala msipite mipaka aliyokuwekeni Mwenyezi Mungu ya kufuata mambo ya wastani. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi watu wanaopindukia mipaka. Na kuleni vitu alivyokupeni Mwenyezi Mungu na akavifanya vyepesi kwenu na akavifanya ni halali na ni vizuri kwa nafsi zenu. Na daima muogopeni Mwenyezi Mungu na mtini yeye maadamu nyinyi mnamwamini yeye. Mwenyezi Mungu hakutini adabu kwa sababu ya kuapa kiapo msichokusudia. Bali hakika yeye hukutieni adabu kwa sababu ya kuvunja viapo mlivyovikusudia na yamini mliojifunga nayo. Basi ikiwa mmevunja kiapo, itakupaseni mfanye jambo la kukughufirieni dhambi zake. Na mambo yenyewe ni kuwalisha mafakiri 10 kwa siku moja, kwa chakula cha kawaida mnachokila nyinyi na jamaa zenu mnaoangalia. Yaani watu wenu wa nyumbani bila israfu wala ubakhili. Au kuwavika mafakiri 10 kwa kivazi kilichozoewa, au kumkomboa mtu kutoka utumwani. Na mfano wa mtumwa ni mtu aliyoko kifungoni kwa dhulma au chini ya utawala wa dhulma. Ikiwa mwenye kuapa hawezi kutenda lolote katika hayo, basi itampasa afunge siku 3. Na kila moja katika mambo haya hufuta dhambi za mwenye kuapa kiapo cha kutiliania na akakivunja. Nanyi zilindeni yamini zenu, msiape katika mambo yasiyokuwa laiki yake, na wala msiache kutenda kitendo cha kughufiria dhambi pindi mkivunja kiapo. Kwa mpango huu Mwenyezi Mungu anakufafanulieni hukumu zake ili mpate kushukuru neema zake kwa kuzijua na kuzifuata vilivyo. Katika hukumu ya yamini pana mawili yafaa tuyazingatie. Kwanza, Uislamu umeraghibisha sana kukomboa watumwa. Sababu nyingi zinazowajibisha haya. Kafara nyingi za dhambi zinahitaji kukomboa. Kafara ya kula mchana Ramadhani yahitaji ukombozi na kadhalika. Na katika hayo yanaonyesha Uislamu unachukia utumwa. Uislamu uliukiri utumwa kwa kuwa maadui wao walikuwa wakiwatia utumwani Waislamu. Basi na Uislamu ukaruhusu kuwatendea wao vivyo hivyo. Pili, Uislamu unakazania kulisha maskini kila ikipatikana fursa. Enyi wenye kumsadiki Mwenyezi Mungu na vitabu vyake na mitume wake, wenye kuifuata haki. Kunywa au kuvuta chochote kinacholewesha, kucheza kamari na kusimamisha mawe ya kutolea mihanga kwa ajili ya masanamu nayo yaabudu, na kuwagua kwa mishale na mawe na karatasi za kuangalia kudra iliyo ghaibu, yote hayo si chochote ila ni uchafu wa kiroho na upotovu. Na hayo ni kupambiwa na shetani tu. Basi achilieni mbali ili mpate kufuzu duniani kwa maisha bora na akhera mpate janna yenye neema. Kuagua kwa mishale ilikuwa ikiandikwa juu ya vijiti. Kimoja kiliandikwa Mola wangu mlezi kaniamuru, na kingine Mola wangu mlezi kanikataza, na kingine hakikuandikwa kitu. Hutiwa vijiti hivyo katika mfuko kisha uchanganywa, na kohani hutia mkono wake akachomoa kimojapo na akamjuvya mwenye kuuliza lililoaguliwa. Bila shaka shetani hana atakalo kwa kukushawishini kunywa ulevi na kucheza kamari, ila kuleta hitilafu na ugomvi na kuchukiana baina yenu, ili mdhoofike kwa kuondoka masikilizano na uvunjike umoja wenu, kwa sababu anavyokukupendeleeni mnywe ulevi na mcheze kamari. Na hayo ili mpate kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu na muache sala, ili akhera yenu iwe ovu kama ilivyo dunia yenu. Basi je, baada ya nyinyi kujua maovu haya, hamyatupili mbali ninayokukatazeni, mkamkosesha Iblisi makusudio yake? Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetakasika ametaja mambo mane yaliyopelekea kuharimishiwa ulevi na kamari. La kwanza, kuwa nafsi yake ni uchafu na uovu, Kwani hayumkiniki kusifika kuwa ni mambo mazuri kwa kuwa madhara yake yanaonekana wazi. Katika ulevi kuna uharibifu wa akili na katika kamari ni kupoteza mali. Na kwa yote mawili hayo upo uharibifu wa moyo, na shetani ndiyo mwenye kuyapamba hayo. La pili, hayo hueneza uadui na chuki. Kamari humalizikia ugomvi, na kama haifikii hayo basi huleta chuki na bughdha. Na ulevi ndiyo mama wa maasi. Utamwona mtu mwenye adabu zake mpole, akishakunywa hugeuka mnyama wa mwitu, akatenda mambo ya uhalifu, kwani ulevi huidhoofisha sauti ya utu inayomkataza mwanadamu kutenda maovu. Utamwona mtu anajizuia kufanya kitendo kiovu, lakini akishakunywa ulevi au akavuta bangi japo kidogo, huiendea shari bila kujali. Basi si kama ulevi unaharibu akili tu, bali unalaza dhamiri ya mtu, anakuwa hana junaha. La tatu ni kuwa kamari na ulevi huua moyo. Mtu huwa hamkumbuki Mwenyezi Mungu, na kumkumbuka Mwenyezi Mungu ndiko kuna kuhisha nyoyo. La nne, maasi hayo yanamzuilia mtu na sala. Kamari na ulevi humsahaulisha muumini na sala zake, na akiwa na swali hatimizi nguzo zake kama zitakikanavyo. Basi inakuwa sala zake ni kuinama na kuinuka bila kufuatana na moyo. Kwa hivyo basi imethibiti kuwa kuharimishwa mvinyo, pombe, tembo, bangi na kadhalika si kwa sababu ya kulevya kwake tu, bali ni kwa kumziba mtu fahamu zake, kumgubika asitambue tendalo. Na kwa hivyo ndiyo imepokewa kuwa kinacholevya kwa wingi wake basi hata kidogo chake ni haramu, kwani hicho kidogo nacho kinapumbaza akili. Na juu ya haya pana madhara ya mwili kama madaktari walivyothibitisha. Kwa hivyo ulevi hata kidogo ni haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu ametaja sababu mbili za kuharimisha ulevi. Na udaktari umezidisha kuwa ulevi kidogo haupotezi akili, lakini huzidisha uchangamfu au husababisha hali ya huzuni na kuona dhiki ya moyo. Na katika hali zote mbili anakuwa mtu amepungukiwa na ukamilifu wa akili yake kubeba jukumu. Na kwa hivyo hutenda vitendo ambavyo kwa dhahiri ni sawa, kumbe ni madhara. Ama kuzoea ulevi hudhuru maini, matumbo na mishipa ya akili na hisia, na hurithisha madhara mpaka kwa vizazi. Na afuateni amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya mtume wake kwa yale anayokuleteni kutoka kwa Mola wake mlezi. Na yaepukeni mbali yatakayokuleteni adhabu mnapokwenda kinyume. Mkitofuata anayokuamrisheni Mwenyezi Mungu, kuweni na yakini kuwa yeye atakupeni adhabu. Wala nyinyi hamna udhuru wowote baada ya kuwa mtume amekwisha wabainishieni adabu ya kupewa wahalifu. Na hakika haimpasi mtume wetu ila kukujuvieni hukumu zetu tu na kukubainishieni kwa ukamilifu wa uwazi. Waliomkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake na wakatenda mema hawana dhambi kwa vyakula vya halali na vizuri wanavyokula, wala vya haramu walivyowahi kula zamani kabla hawajajua kuwa ni haramu, ikiwa wanamhofu Mwenyezi Mungu na wakajitenga navyo vyakula hivyo baada ya kujua kuwa vinakatazwa. Kisha ikawa wao wakaendelea kumhofu Mwenyezi Mungu na kuzikubali sheria zake, na kisha wakadumu katika hofu yao ya kumwogopa Mwenyezi Mungu katika kila hali, na wakawa wanafanya amali zao kwa usafi wa nia na kwa njia ya ukamilifu. Kwani hakika Mwenyezi Mungu huwalipa wenye ikhlasi katika vitendo vyao kwa kadiri ya ikhlasi yao na amali yao.